Eh?
Masyitwa nundu andu maikwisi.
Oh, nitawa Christine, Pastor Christine Mutono.
Christine uu.
Kwi kanisa ingi tuthukumaa kuya Ilovi, Mountain of Restoration Ministry.
Mountain
Restoration Ministry Ilovi.
Restoration
Ministry.
Ministry.
Yes. But yes.
Registered?
Tashirika.
No.
Yes.
Ulo ni nani ameregister hiyo ministry?
Sasa unajua ndia kulia maguli tondu ni kanisa ya mundu.
Ayamu tiyanga.
Kutukita etha tu ashirika. Yes.
Ah, we tulia. Wewe tulieni. Tulieni. Chiko, just compose yourself, eh?
Niwe ngwasya ii. Nona yu ya Ilovi yu ni yani.
Okay. Ni sawa.
Yes. Yes.
Ningukulia.
Yes.
We yuta pastor.
Yes. Na nakutavya nesa.
Ni Mutinda. Mimi nimekasirika sana na nimekasirika juu ya hiyo kanisa inaitwa kanisa na sio kanisa, ni kama mganga. Mimi niko na dada yangu na huo dada yangu na bwana yake wamekufa na wamekufa familia yao wakakuja wakaingia kwa hii kanisa, na kuko na msichana amegonjeka, ile inaitwa anemia, na huyo msichana akigonjeka, tukakuja tukafanya harambee na kanisa ya Katoliki, tukamaliza na father. Na kutoka hapo huo mama akachukua familia hiyo yake yote akakuja kuingisha hapa kwa nini, kwa hii kanisa, na wakaenda kuombea huko huko kwa hiyo nini hiyo mboma, wakaenda pahali huyo msichana amezikwa, wakaenda wakalala huko, wanamuita, wanamuita, wanamuamsha, wanasema ati wanamtaka, wanamtaka atoke wapi? Na ameshaenda, ameshaenda. Mimi niko na nini, niko na huzuni mwingi na niko na hasira sana kwa hiyo kanisa, na hiyo sio kanisa, huo ni uganga, huo ni uganga. Na huyu mama ni kugonganisha watu, kugonganisha watu. Ati anasema hata akiwa ni watoto wangu anasema ati ni mimi nawaroga. Mimi na kweli naweza waroga watoto wangu na ni watoto wangu. Nimewabeba na hiyo tumbo yangu hadi nikawalea. Wakanenepa. Hiyo naweza kweli. Naweza. Hata huyo mama aende kabisa. Na amekuja kuunganisha watu, kuunganisha watu kwa hii ngoma yetu. Hatumtaki.
Kwa majina naitwa Daniel Nzomo Muthoka, Chief Kithioko. Leo nimepata habari ya kwamba kuna mama anahubiri kwa kijiji moja inaitwa Ngomeni katika kata ndogo ya Thatha sub-location. Sasa niliambia mdogo wangu naibu wa chief, alafu tukaandamana tukakuja kwa hiyo mboma tukiwa na community chache, nyumba 10 na community policy. Tulikuja tukapata mama ameenda. Niliongea na yeye na simu, nikamwambia arudi kwa mboma yake, lakini hakurudi. Nilijulisha OCS. Chief. Kweli mama ile mahubiri anahubiri hana kibali yoyote ya kuhubiri, na hiyo kanisa yake haina jina hata kidogo, na anamwaga chumvi na mafuta kwa njia ya community. Kwa hivyo community hawana furaha na yeye. Na saa hii tunaongea, jana kuna watu walitukana, alafu saa hii ameenda na OCS na mchungaji mmoja wake. Asante. Nilijua kama huyu mama anahubiri hapa kwa mboma yake, lakini hakuwa anatoka kwa mboma yake. Watu walikuwa wanasikia mayowe usiku, lakini jana ndio walitoka kwa maji akimwaga chumvi na mafuta.
Ve kĩveti kyakwatiwe nĩ mũndũ mũka mwĩĩtu wake okĩte na vata newie woo waĩ mwingĩ mũno aima mũvoyete alasima nĩwatetheeiwe kesi ĩsu. Kũu issues sya mũthemba ũsu andũ ma Ngai ikethĩwe nũndũ no ũvoo ũla tũnengetwe tũinengetwe wolasimĩthya andũ. Ũnĩkyo ũthiĩthĩa ndeto kwothe na imũtũmũkatũmĩka Ngai kũla nenete ũtangĩĩo naĩtye o ũla ethĩwa kũmini you may or you may not na ndi ũndũ wa kwikĩsya mũndũ wĩmũtavye ĩkĩle vai head teacher, vai board na vai na PTA mekale nthĩ mew'ane mew'ene no.